Lakini Sheikh Abdallah Bakathir aliishi Lamu, yeye alizawa Lamu, akalelewa Lamu, akafanya kila kitu Lamu, na kisha akaondoka Lamu akaenda Zanzibar. Na asemekana sababu moja ya kumuondoa Lamu kwenda Zanzibar, alikaa nje, mwanamke akapita mbele yake, akasema Lamu haikaliki tena, wanawake hupita mbele yetu. Sasa tujiulize mimi na wewe, ukaenda kwenye mji hakuna mwanamke utakaa kinyume manake? Huu mji haukaliki, hakuna mwanamke. Wale ule katika sababu moja ni hiyo, amepita tu, amepita tu, hakuna kupita tu na kumuona tu, akasema hakukaliki tena. Sasa twende tukaiangalie Lamu, sasa twende tukaiangalie Zanzibar iko namna gani? Hao ndo watu walofika, watu waliokuwa na cheo na daraja. Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi siku moja alikuja Mambrui, akatembea na Sharif Saidi katika njia zao, akiteremka pale Beit al-Arwah, ona mwanamke mmoja wa makabila haya hakuvaa, yana mvaa nguo nusu hivi. Akamwambia Sharif Saidi, nitaka kurudi zangu Lamu, hapa siwezi, hakutembeleki hapa. Ana tu amevaa nguo ambayo kwamba haikuwa. Sisi subhana rabbi wa al-a'la wa bihamdihi, matatuni, mabarabarani, kila pahali, kwenye hizo simu usiulize. Mwenyezi Mungu atustiri. Ulimwengu tunaokwenda ni wa hatari, hasa kwa watoto wetu. Ulimwengu wa hatari, ulimwengu ambao kwamba hata hatujui tuseme nini. Leo nani asokuwa na simu hapa? Leo nani alotembea na mswahafu hapa? Mmoja tu nitampa zawadi. Utasema yuko kwenye simu eh? Haya. Twaenda katika pahali pa hatari, sisi twacheka na twa nini, lakini hawa watoto wetu ambao kwamba waja na sisi wenyewe hatujui tuelekea wapi, hatujui ulimwengu unaokuja ni ulimwengu gani. Mwenyezi Mungu atusalimishe, Mwenyezi Mungu atusilihishe sisi na watoto wetu.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.